Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake tukiwa afya. Basi kama wewe ni mgeni, subscribe hapo chini ya kengele, gonga liki na kukomenti na kushare ili wenzako waweze kupata faida ambao nayowaletea kila siku. Haya sio matangazo, bali mimi naleta tiba ambao ni tiba za kweli ambazo hazina mashaka yote, kulingana na elimu yangu nilionayo na uwezo wangu nilionao ambao Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa na kipaji hichi nilichonacho. Sitakuwa mchoyo, na mimi najiunga na nyie ili na nyie mjiunge na mimi muweze kufaidika na masomo yangu ambayo huwa najitolea kuwaletea masomo mengi mbalimbali tofauti tofauti, na wewe utanufaika ukiendelea kusubscribe na kushare, mtapata faida nyingi na mambo mengi. Na mimi Mwenyezi Mungu nachoomba mniombee dua niendelee kuwaletea vitu vizito na mambo mazito mpaka mtafurahi. Leo nimeleta yai, lakini katika mada zangu leo mimi nataka nikuzungumzie yai linafanya nini kulingana na elimu yangu na ujuzi wangu naojua kupitia yai. Yai kwanza linatumika kusafisha nyota ya mtu, kufanya nyota yako ing'ae kama yai lilipokuwa limeng'aa kama jeupe, linafanya nyota yako inang'aa na wewe inakuwa nyeupe. Pia yai lina uwezo wa kutibu pumu. Kama una tatizo la pumu, basi yai lina uwezo wa kutibu pumu. Yai lina uwezo, nikizungumzia mayai, kuna yai la kawaida kama hili la kienyeji na kuna yai la kisasa, lakini yai zuri ni yai la kuku wa kienyeji. Sasa yai hili linatumika katika masuala gani? Yai linatumika kumvuta mpenzi. Umekimbiwa na mpenzi wako, basi yai lina uwezo wa kumuita mpenzi katika matumizi ya kuandika alfabeti ambazo inaanza na alifu. Alfabeti zote za Kiarabu, basi andika Arabiki zote alifu mpaka zote ziishe, basi utaandika katika yai lako na jina la mlengwa. Baada ya kuwa umeandika na jina la mlengwa, basi utanuia. Kisha kuwa umenuia, basi utaangalia masaa maalum. Tawaletea elimu ya masaa wakati kila saa ina kazi yake na muda wake. Nitawaletea elimu hiyo kesho. Namna gani sasa ukishakuwa umetayarisha, unaangalia wakati ule, unachoma yai lako kwa hizo herufi, unachoma kwa moto. Ukiwa yai lako umeliweka chini ya moto au kwenye mafiga, basi utamrudisha mpenzi wako au mke wako. Sasa naendelea na masuala ya yai. Sasa kinachotakiwa kufanya katika masuala ya yai, kama ni yai visa, kuna mtu umechezewa, umerogwa mwili wako, mambo yako yamekuwa hovyo au magonjwa yamekuwa mwilini, basi au umechanjwa chale za kichawi, basi tumia yai visa. Alafu kama una kinga yoyote usije ukatumia yai hili, maana linavuta, linaondoa kila kinga yoyote ulionao mwilini uliowekewa, inaisha nguvu haraka sana kupitia yai visa. Ni yai hatari. Lakini kama wewe ni mtaalamu, haushauriwi kutumia yai visa kuoga au kufushwa, basi litakuondoshea na litakushusha heshima yako. Hayo ni maelezo nimewaletea kidogo, basi lizika nao machache. Kama unataka kumuita mpenzi, choma nuia, choma wakati wote ndani ya siku 3, utaona maajabu yake na mambo yake mazito. Yai lina mambo mazito, mambo mengi ya kufanya watu wakaelewana katika mji. Yai lina masuala mengi, basi lizika na machache. Namba zangu za simu 0745382890. Wabillahi tawfiki. Basi ukitaka kupata masomo haya, ingia andika Dr. Sharifu Sharifu Facebook, utajifunza vitu vingi, au Imo au Instagram. Basi endelea kushare.